Kufuata Saudia nafuate, atakaye kufuata Jamaika nafuate, atakaye kufuata Amerika nafuate, atakaye kufuata Israeli nafuate. Na sisi tufuatao mbingu zetu tuwateni, msitulaumu. Kila mmoja na uhuru wake. Sisi hatutowalaumu, fuatani nchi mutakayo.
Yaani Muislamu atakapouona mwezi popote anatakiwa afunge na awape habari wenzake wafunge, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar, taraa nasu lhilala faraaituhu faakhbartu nabiya sallallahu alayhi wasallama anni raaituhu fasama wa amara nnasa bisiyam. Ibn Umar anasema, sahaba huyu mtoto wa Umar ibn al-Khattabi anasema, sisi tulikuwa Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetoka kutazama mwezi. Katika watu wote waliotoka kutazama mwezi, faraaituhu, mimi nikauona. Alivyouona alikwenda wapi? Anasema fa akhbartu nabiya sallallahu alaihi wasallam, habari ya kuona mwezi nikampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeuona. Faswama, Mtume akantia nia ya kufunga. Wa amara nnasa bisiyamihi, akawaamrisha watu wote kesho kufunga. Sawa. Kwa hiyo mwezi akiuona Muislamu akatoa taarifa, na huyu Muislamu ni thika, akapeleka taarifa kwa muhusika kama alivyofanya Ibn Umar. Hakuwatangazia maswahaba pale, mimi nimeuona. Kauona mwezi, kaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, raisu daula, rais wa dola ya Kiislamu ndo anayetangaza mwezi. Fasama, Mtume akatia nia ya kufunga. Wa amara nnasa bisiyamihi, Mtume akaamrisha watu kesho wafunge.